Niulize nikuulize na Fakwino LP Media. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kufuatilia peji zetu zaidi. Kama bado hujasubscribe, nenda YouTube andika KeyTo Kae, then bonyeza pale alama ya kengele, utakuwa umekuwa mmojawapo wa wanachama wa LP na kufuatilia habari zetu zaidi. Leo hapa kama tunavyoona tupo na Chanuo Nchakali ambaye amefanya filamu yake kwa sasa ambayo inaitwa Matusi, na leo tutamhoji vizuri juu ya Matusi ili uweze kuijua vizuri. Chanuo, karibu sana.
Asante, mambo.
Poa, nikuulize.
Niulize.
Ilikuwaje hadi ukaamua kufanya hii filamu ya Matusi?
Kusema ilikuwaje, kwa sababu mimi ni msanii siwezi kuongelea sana, lakini ni kitu, ni idea tu imekuja. Kwa sababu mume wangu aliniambia kwamba ana movie ameiandika na ni kubwa. Kwa anataka mtu wa kuicheza yani, afu kipindi kile kwa hela hakuna. Mambo akawa ni mengi. Kwa hiyo mimi nikaamua niishikilie mimi mwenyewe ili tuje kuifanya. Hata hivyo nilikuwa nimepotea kwenye game baada ya kupata ujauzito. Kwa hiyo ndo maana nilivyoona sasa hivi nimekaa sawa, mtoto ameshakuwa mkubwa mkubwa, nije kuifanya.
Unafikiria ni kwa nini labda mume wako akakupa huo uhusika ukawa wewe na sio msanii mwingine? Maana tunajua LP kuna wanawake wenye kasti kama yako wengi tu. Kwa nini labda ukapewa wewe?
Kwa sababu anaamini ninachokifanya. Yaani tukiwa kazini kwanza hatuangalii kama kuna umume hapa katikati. Yaani tunaangalia kazi yetu, tutauzaje? Yaani tunafikiria sana hela, hatufikirii sijui anampa kwa sababu ni mke wake. Hapana, iko kitu. Lakini kumuelewesha mtu mwingine ni vigumu. Ila sisi wenyewe tunajua tunachokifanya, na kwa sababu tunataka kazi bora. Kwa hiyo hajakuwa na ile kufikiria sana kwamba nampa huyu atasema watu sijui itakuwa hivi, no. Iko hivyo.
Na kwa nini movie ya Matusi mmeamua kuita Matusi na sio jina lingine?
Kwa sababu humo ndani kuna mazingira ambayo yanaiwakilisha kama matusi. Kwa hiyo lazima tufikishe kwa jamii kwamba matusi sio kama ukiambiwa neno tusi ni kwamba kuna matusi. Matusi ni neno tu ambalo linawakilisha, sijui niseme vipi yani ili unielewe. Lakini sio matusi kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu kuna watu wengine nimekutana na maswali mengi sana wanahisi labda mtu ukisema matusi na movie zetu za LP na mimi ninavyocheza movie za matusi wanahisi labda huyu dada atakuwa ndo kafanya matusi, hatuwezi kuangalia na watoto. Lakini hilo ni neno tu ambalo limebeba movie, humo ndani ya matusi kuna vitu vingine tofauti na matusi yenyewe.
Kwa nini ukaamua kuwa producer kwenye hii movie ya Matusi?
Kwa sababu nilijua naweza kufanya, na pia nataka nimpunguzie mume wangu majukumu. Sio vote mtu anaweza akafanya, afu ni baba wa familia. Kwa kuna vingine sasa hivi anatakiwa afanye, kuna vingine sasa hivi kashaweka wasanii. Kanitengeneza mke kama msanii. Kwa hiyo pia anatakiwa anifundishe vitu vingine pia. Nijue sio kama ndio naweza sana, ila vipo anavyonielekeza. Kwa sababu kwanza producer hutakiwi kuwa na hasira. Mimi na kitu hasira, lakini mume wangu anajitahidi sana kuniambia usiwe na hasira kwa sababu una control vichwa vya watu wengi na kila mtu ana naniliu zake na fikra zake. Kwa sijajisikia vyovyote na nimeamua kufanya hivyo ili nimsupport mume wangu na nimsaidie tufike mbali, yani tusiishie hapa. Kwamba ukifika ukija LP unaambiwa yani pale LP ndio madebe, huyo ndio Chanuo, huyo ndio kila kitu. Yani wale ndio kila kitu wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nikiwa mimi producer nitaenda kufanya na watu wengine, nitawaleta LP, watakutana na watu tofauti. Kwa hiyo tutazidi kukuza vipaji vingine tofauti na sisi hapa.
Na kwenye hii movie ya Matusi pale inapoanza tunaona ni kampuni ya Mali Media, na sisi tushazoea kuona kampuni ya LP Media. Kwa nini labda hivyo?
Kwa sababu hiyo kampuni ni ya kwangu. Haihusiani na, ndio hapo mwanzo nimekwambia kwamba ile inakuja kwa sababu ya kuinua vipaji vingine tofauti na wale watu ambao wamewazoea. Kama huku kuna wakina Fide labda kuna wakina Batani, lakini kwa kipindi hiki kwa Mali Media itatoa wasanii ambao mume wangu yeye anapiga vita Kinondoni, mimi wa Kinondoni ndio nawaleta Mali Media wafanye kazi. Kwa hiyo tutakuwa kuna utofauti mkubwa na tutakuwa tuna ushindani mimi na mume wangu.
Na umepata changamoto gani kwenye hii movie ya Matusi?
Changamoto nyingi sana, nyingi sana. Kwanza ndo malango ya kwanza kuproduce watu, kwa hiyo yani imeniwia ugumu. Nimekwambia kwamba mimi nina hasira za haraka. Kwa hiyo imeniwia ugumu kwamba unaweza ukaamka siku huko sawa, nimevurugwa na familia yangu na mume wangu labda, afu nikaamka nikaambiwa mimi ndio nashikilia wale watu wote, niwawazie wao, natakiwa nitoe labda hela wafanye hivi. Kwa hiyo inaniwia ugumu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na ni kubwa, lakini sasa hivi ya pili nimeenda kama nazoea.
Umezungumzia kwamba utaleta tu kutoka Kinondoni. Kwa hiyo Bashite naye ni mtu mmoja wapo kutoka Kinondoni.
Bashite yule si mtoto wa Kinondoni huko, Bashite akai Temeke. Kwa hiyo siwezi kumhesabia kama ni mtoto wa Temeke. Yule anakuwa Kinondoni, Kinondoni japokuwa anakaa akai Kinondoni kabisa, anakaa Mwenge Mwenge huko.
Lakini ni mtu wa huko huko, yani ni vijana wa huko huko wote ambao tukifika kijijini yeye ndio ananipa stress sana kwa sababu hataki hata maji ya huku. Anakwambia hawezi kuyanywa. Sasa si utu wa Kinondoni huo. Kwa hiyo nitaka nitoe kwamba mume wangu yale anayoongea ni ya ukweli, lakini mimi nataka nipambane nao niwalete huku wazoee mazingira ya huku. Kwamba mume wangu anachokisema kiko sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine Bashite kaja huku kajifunza. Anaona mbona watu wote wa huku wanatokea Dar lakini wanakunywa maji ya huku na hawadhuriki. Kwa hiyo taratibu anaenda anaelewa. Tukimleta na mwingine tukimuelekeza hivyo hivyo, yani tunazidi kutanua wigo wa watu, anazidi kuelewa ambacho anakisema Madebe. Kwa hiyo yani kwa sababu hawezi kusema kila siku mimi watu wa Kinondoni si ninapingana nao, bila wale watu wa Kinondoni wenyewe kuwaelewesha ili wajue kama sisi tunataka kitu gani, tunataka waweje.
Na ni kweli una mahusiano ya kimapenzi na Bashite?
Hapana, kwa kweli siwezi, haiwezi kutokea.
Ni kitu gani alikifanya mwongozaji ama director ambacho kikakuuzi au kikakuma sana na ukashindwa kukisema?
Hakuna kuniweka glycerin tu inauma sana. Kwa hiyo hakuna kingine alichonifanyia, vingine vyote ni kila binadamu ana mapungufu. Na tukiwa kwenye kazi mambo kama hayo madogo madogo ni ya kusameheana na anaisha.
Je, hii movie ya Matusi imebeba mambo ambayo ni kweli yanayotokea katika jamii?
Mengi sana yanatokea kwenye jamii, mengi sana sana. Tunazungumzia jamii, maslahi queen wa Dar es Salaam jinsi wakija huku, wanaume wa Dar es Salaam wakija huku kijijini wanavyokuwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kama wazazi wetu si ni chimbuko la vijijini, hata kama wengi wao wamezaliwa Dar. Unaona kama huku si kwa Wazaramo. Lakini wengi wao wanaenda Dar. Lakini jiji ni la Wazaramo Dar es Salaam. Lakini mtu ukifika Dar es Salaam sio kwenu, sio mkoa wako, lakini unajikuta wewe ndio wewe. Na Wazaramo wenyewe ndio wako huku, ndio wenye mji wao. Lakini wao hawavimbi kama tunavyovimba sisi wakuja tunaofikia Dar es Salaam. Kwa hiyo yani tukiwa tunaishi Dar es Salaam tusijione ndio tumemaliza, yani tukija vijiji vya watu tujifanye tunawanyali watu, watu tunaona wachafu. Haiko hivyo, yani maisha watu wote ni sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane na mazingira, sisi wote ni binadamu na Mungu ndo katuumba.
Na sini gani ambayo unaipenda sana kwenye ile movie?
Sini ambayo Batani ananisema sana ndani. Tena ananisema yani kwamba sijui mapenzi wakati mume wangu yupo. Nimeona aibu sana kweli.
Kitu gani kilikufurahisha na kilikukera na kikakutoa mudi kabisa kufanya kazi?
Nikipewa sini ya kulia huwa namkumbuka mamangu, kwa hiyo nakuwa nalia na niwie ugumu sana kuendelea na sini. Yaani sijui kwa nini na siwezi kuizoea hiyo. Lakini kadri siku zinapoenda nitazidi kukaa sawa tu naamini. Lakini kilichonikwaza hakuna kwenye hii movie kwa kweli. Watu wote wako poa. Kilichonifurahisha nafurahi kwa sababu nilikutana kwanza na wanangu wote, yani wote tulokuja huku tunaelewana. Na wote niliowakuta huku wako sawa na mimi. Na wote tukawa tunaelewana. Kwa hiyo hakuna kilichoniuzi.
Kiongozi gani wa LP Media ambaye unampenda sana kushinda kiongozi mwingine?
Tofauti na nani? Na mume wangu.
Hamna, viongozi wote wa LP Media ambaye yule unayempenda sana kushinda mwingine,
Ni mume wangu. Ndio nampenda sana.
ambaye ndo Madebe Lidai. Na kwa nini labda hii movie ya naniliu Matusi mkaamua kuipeleka Kipaji App na msiitoe kwa njia ya DVD?
Watu wa DVD itabidi wasubiri sana kwa sababu tukisema tunawaangalia wao tu kuangalia ili waalizike, sisi wenyewe tunajinyonya afu tunatumia gharama kubwa sana. Ndio yale matusi yanakuja kwamba Madebe anapeleka movie Kariakoo, akipeleka anauza hadi 700,000, wakati ni kitu ambacho yeye yuko kwa sababu ya kupambana kuinua soko la filamu Tanzania tena. Limeshakufa, unajua lilikuwa. Kwa hiyo sisi tumepeleka huko ili tuoneshe kwamba tuna uwezo wa kuzindua vitu vingine na vikafanya vizuri tofauti na hizo wanazosema sisi tunapeleka kwa 700,000 huko. Kwa iko hivyo, lakini wale pia ambao wana maisha ya chini, ambao hawana smartphone wasubiri tu, itakuja kwa mfumo wa DVD pia.
Kama tunavyoona kwenye hii movie ya Matusi umeshutiwa na makameramani wawili ambaye ni yule Adam 007 na Rama Bialo. Kameramani gani ambaye umependa kabisa utendaji wake wa kazi?
Wote ni maninja wangu. Yaani wote wamefanya kazi vizuri. Sina ambaye ninaweza kusema labda kafanya kazi baya. Nilisema kama kila mtu ana mapungufu yake, lakini kila mtu anafanya kazi kwa usawia na akiwa kwenye kazi anafanya kazi ikiwa hataki ile si mambo. Yaani hakuna yani uswahili mtu akishaingia kwenye kazi yake anakuwa serious na kila anachokifanya. Kwa hiyo wote wamefanya vizuri.
Na ni msanii gani wa LP Media ambaye unaona akifanya vizuri zaidi anaweza akakuzidi?
Hakuna, we hakuna, nakwambia. Najiamini sana mimi, hakuna. Sijui, labda akaroge. Maana mimi namwamini sana Mungu, ila kwa mimi sijui. Na akitokea nikimuona najua kabisa kweli huyu anaweza. Na huyu anaweza akanipita. Ila sina uhakika pia. Kwa sababu mimi hapa nilipokuja kwanza nimekuja na moto wa ajabu. Yaani kwanza sitopoa. Kwa kipindi hiki sipoi na ndo nitabutwa kazi vibaya mno. Siangalii mtu, mimi naangalia hela, naangalia kazi yangu ninavyoenda, kwa sababu mimi ndio kitu nilichojichagulia, sijasoma. Kwa hiyo sidhani kama kwa mtu anaweza akanipita, sio LP tu. Yaani kwa Bongo mimi nataka nikimbize ndo niwe msichana wa kwanza Bongo.
Unaambia nini mashabiki zako na wadau wa tasnia hii ya na wafuatiliaji wa movie za LP Media?
Nawaambia waendelee kunipa support kwa sababu bila wao mimi siwezi kufika kokote. Yaani kila kitu ni wao na Mungu. Kwa wao wakinipa support yao, wakiwa wananipigania, mimi ndo nafika ninapopataka. Lakini wao wakisema wako nyuma, basi na mimi nakuwa nyuma. Kwa sababu sina wa kunisupport, hata nisupport nani? Hata akinisupport mume wangu. Kama wao hawajalizika basi ndo nakaa hapa pale nilipokuwa. Kwa hivyo ni Mungu na wao waendelee kunipigia sana vifua vyao ili nifike ninapotaka na nitimize malengo yangu, na promise sitowaangusha. Yes.
Okay, wapenzi watazamaji, tunashukuru kwa kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Leo tulikuwa na Chanuo Nchakai ambaye ameshiriki kwenye hii movie ya Matusi na yeye ndio producer. Sasa mimi nakuomba usikose, nenda Kipaji app, tumia shilingi 2000 tu kupata part 1 na part 2, uangalie movie yako ya Matusi.
Yes.
Ni movie nzuri sana ambayo itakuelimisha wewe Slay Queen ambaye ukifika kwenye vijiji vya watu unakuwa
Utaki kunywa maji, unajifanya unanata. Yani sisi wenyewe ni maslay queen, tuna matatu kibao, lakini tukifika kwenye vijiji vya watu tunajua haya maboge haya vijijini kwetu yapo haya, kwa nini tusile? Tunajifanya tunanata, maji hatunywi. It's not fair maslay queen. Kwa hiyo chao.
Kwa hiyo tubadilike. Hii movie ya Matusi itakuja kuelimisha wewe Slay Queen na huyo handsome boy ambaye akifika kwenye vijiji vya watu anajifanya ananata. So nenda Kipaji app kacheki Matusi, ndo habari ya mjini.
Ni kwa shilingi 2000 tu, part 1 1000, part 2 2000. Unajipatia wewe mwenyewe, unaangalia ukiwa na mtoto wako na mchumba wako wote kwa laza.
Jina lisikutishe. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kukwambia bye bye.